My God, this JAMENI.
Sasa nilikuwa nakwambia biashara imenoga.
Mimi naoga kweli.
Kwa sababu we are trying to do tunaita kitu inaitwa bilateral trade.
Atibara?
Bilateral trade ama barter trade.
Ongea Kiswahili bwana.
Hiyo ni kusema kwamba tunakuja tunafungua upanuzi wa biashara kati ya Wameru na Watanzania, kwa sababu ile wa Canada walisema kwamba hawataki hiyo majani,
Aha. Kabisa. Wameru na Tanzania wale. Aha. O, Marekani walikataa. Tunajua hiyo.
walikataa.
Aha.
Sasa nikamwambia Magufuli rafiki yangu, nikamwambia sasa hii ni sample, hiyo kuja nayo ni sample, sample.
O, ni Sambuli. Aya kandania bwana itwa piga bamia kwetu kule.
Sasa hii inatoka Nkobo, hii inatoka Nkobo,
O, yatoka Ngobo.
inaitwa mugoka.
Asini boga bwana, mbona ina ugali?
Sio mboga hii, ndio inafanya damu inachemuka zaidi.
Aha.
Nasikia sawa sawa.
Si miadarati hii bwana, hatuki miadarati kule Tanzania bwana.
Hii hapana mihadarati. Kama ingekuwa mihadarati Wameru wote wangekuwa wenda wazimu.
Ni nini hii?
Nasikia sawa sawa. Ndio kwa sababu nilimwambia nakuja kwa rafiki yangu Magufuli kuwatafutia soko.
Oh, kweli bwana mimi.
Nasikia sawa sawa.
Ah, sawa sawa, hapo naelewa.
Hii ni kama kahawa tu.
Ni kama kahawa.
Unasikia sawa sawa? Ni kama kahawa. Sasa
Kwetu bwana hatutaki miadarati. Kama ni miadarati bwana, wewe peleka kwenu bwana, mkale kule mlete balaa kwenu.
hii hapana mihadarati Magufuli rafiki yangu.
Lakini bwana sikuamini bwana.
Hii hapana, hata angalia hata sasa hii.
Eh?
Unachukua moja sikia.
Eh.
Shika hii, shika hii.
Lakini yakandania bwana hii bwana.
Si mihadarati hii.
Ha?
Onja sikia, sikia. Makaza namna hiyo.
Siweke chumvi hata pilipili bwana kidogo ikuwe kachumbari.
Inakula namna hiyo. Sasa kula hiyo sikia.
Bwana mimi naogopa sana bwana, usije ukanuka shida bwana.
Hiyo hawezi pata wewe shida. Iko sawa. Onja sikia, iko sawa.
Eh, kidogo subiri.
Hii kwanza Watanzania wakipata utakuwa unasema tukuletee meli 8 kila mwezi, meli 8.
Wa? Baba.
Sikia sawa. Sasa unakula na choko, eh?
Baba. Kanashika.
Iko sawa eh?
Eh?
Sasa unakula na hii.
Chungu sana bwana.
Chukua hii.
Chungu sana bwana.
Onja hii inaitwa choko ya kutuliza makali yake. Hiyo choko.
Ah, baba. Aha.
Unasikia sasa?
Ah.
Hata nakwambia Meru.
Ah. Kasonga bana, kasonga bana.
Iko sawa, iko sawa.
Ah. Mtu anameza bana.
Usikule sasa.
Ah, shameza bwana. Wewe mtu akimeza unaendaje bwana?
Iko sawa.
Ha? Sasa baba, bwana wetu watu wengine hapa tu watu wawili bwana, bwana watu wajao hapa bwana.
Na hiyo miwani yako ni kama, hiyo miwani yako ni kama sunglasses, sio?
Ukumla wa kazi gani hapa bwana? Ai baba, kwani nimekuwa mbao? Sioni mtu bwana. Ah, kuna umati wa watu bwana.
Na hii sufuria, wewe unasema sufuria.
Kuna sherehe leo.
Mimi nimwambia sufuria ni mzuri na kichwa.
Baba.
Nikwambia hii si mihadarati.
Ah, hii ni mboga bwana, tuishe ugali bwana.
Nzuri sana, nzuri.
Tuishe ugali bwana, tuletewe. Kuuliza. Sasa bwana. Wewe angusha tu moshi kila wakati bwana, kila wakati.
Na kwani leo kuna waka mvua na kunanyesha mvua.
Kwa kuna hii.
Kuna waka jua na kunanyesha mvua.
Eh? Hiyo taatumu bwana.
Umeona chok kwa wapi?
Eh, choke.
Chok ienda wapi? Chok ala chini.
Wapi kuruzi bwana tumulike bwana.
Magufuli. Kwani umesimama umekaa?
Choke kwa wapi?
Hii ni mzuri sana, eh?
Eh, koti. Eh, bwana eh. Unaona Magufuli anajua kutingiza bwana. Eh, bwana, chunga sana.
Na kwani umefunga macho?
Ha? Ha? Nani nimebadilika kwa mbao bwana? Ha? Sioni bwana. Ha?
Unioni?
Kwani bwana?
Wala mimi sikuoni.
Ha?
Nimesikia wewe kama kasiri.
Ha? Baba. Kwani macho mapembe za dovu bwana?
Nimesikia kama na
Kula takataka kwetu. Baba.
Chok ina wapi?
Choke bwana, leo choke. Ile ngine rangi majani kwa wapi? Hizi boga bwana ni tamu sana bwana.
Iko sawa, nikwambia hii kama unakula.
Ha? Ah. Baba.
Na kwani naona manyunyu naona.
Mvua bwana tuonyeshewe bwana mwavuli wapi?
Unajua nilikuwa na wewe juzi, nilikuwa nimeenda kutembelea Obama.
Ah. Aha.
Wacha nikwambie kitu moja.
Kweli?
Na Obama ni Mkenya.
Bwana Mkenya kweli? Ni Mkenya bwana. Ni Mtanzania, ni Mtanzania bwana. Mama kutoka huku Tanzania, Shinyanga. Sio Shinyanga bwana. Watoka Dodoma bwana, wakahamia kwenu bwana. Sasa mtoto wetu huku bwana. Ha? Baba. Kwani umenona?
Unajua mimi nikishika maji namna hii.
Baba, baba, unanona baba? Baba unanona bwana, nishike bwana. Kuna papa. Kuna papa bwana baharini. Nishike bwana baba.
Wewe unakuwa ni mwenda wazimu ama ni mwana?
Tembea na papa bwana. Ha? Baba. Baba. Baba.
Baba. Wewe unalala. Baba unalala baba. Baba. Ya gesi ya kuumiza baba. Amka. Kwa ganga re.
Tena ziko wapi? Mimi niko rada. Mimi nikwambia niko rada. Mimi nikwambia niko rada.
Kila kitu mzuri. Sisi anakubaliana eh? Sawa, sisi anatembea kila kitu iko fi andi. Sawa, mzuri sana. Sasa kijana anaweza kuja eh? Aye. Kijana. Kijana eh? Kale kale keta hapa.
Asante. Habari zenu wazazi?
Mzuri sana lakini abana mzuri sana.
Shida iko wapi?
Sisi iko na shida.
Shida gani mzazi?
Sisi anauliza, sisi analeta vijana hapa kusoma, alafu nyinyi wakati anakuja hapa saa yote ni mgomo mgomo. Kwani nyinyi anapenda sana tear gas?
Si tunapenda tear gas mzazi.
Ai.
Hasa wakati ule unajua sisi pia tunapenda tuende off kidogo. Unajua mtihani inakuanga ngumu sometimes, sasa inabidi tu strike ndio tuende nyumbani.
Iko swali moja. Mimi iko matoto tatu hapa ndani ya university. Iko Mohamed, iko Sadiq, iko Abdullahi.
Aha. Aha. Aha.
Nyinyi anajua sasa sisi wazazi sisi anaumia sana. Anauza gamia yote pesa analeta hapa ndani yake. Alafu nyinyi hapana fikiria. Unafikiria wahanda sana nyinyi. Anachukua hiyo pesa yote sasa awache hapa unakuja nyumbani kukula chakula.
Mzee, tunaelewa, lakini sasa mzazi, unajua kuna wale lazima wafanye hivyo ndio wengine wapate ruhusa ya kuendelea kusoma hapa. Sasa tukistrike hivyo tunapata ruhusa ya kupata wakubwa wetu kutusikiza ndio tuende nyumbani.
Wewe ni makubwa students hapa.
Mimi ndio mkubwa.
Sikia sisi anaumia sana. Nyinyi kaa ndani hapo, nyinyi anasoma. Kama sisi analipia chakula ndani yake, anakuja ndani ya nyumba kukula chakula. Sasa sisi anakonda.
Sasa chakula inatosha na hata hapa tunakula mawe.
Atimawe. Ala, sikia. Ati anakula mawe.
Tunakula mawe, tunakula tear gas. Hiyo ndio chakula unasema tunakula hapa. Hatukuli hapa chakula.
Sisi nauliza serikali, hii university kama nyinyi nakula tear gas ama nyinyi anachapa kama bunda ama kamia. Sasa hii inatolewa kwa high education ministry, anakuwa kwa livestock. Sio ni mzuri? Aye?
Wazazi, kitu kilichoka hapo unajua lazima ikishawasikiza pia wakubwa wasikie ndio wapate uamuzi yenye watafanya ndio tujue nini itatendeka. Basi mkuwe tayari kubeba chakula mkileta shuleni ili tupate kukula ndio tusirudi nyumbani.
Mama hujui nini? Wewe kichwa yako iko mzuri kweli? Kichwa yako ni mzuri? Eh?
Ni mzuri.
Si mzuri wewe. Unafikiria tu mambo ya chakula, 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 chakula.
Unajua madhe ile kitu moja.
Na nimekwambia usiniite madhe mimi.
Haya mrembo. Unajua wakati tunakuja hapa shuleni kuna vitu vingine nyinyi hamjatupatia huko nyumbani.
Kama?
Kuna ile eating allowance. Kuna beating allowance.
Aha.
Kuna swimming allowance. Kuna jumping allowance. Alafu kuna ile ya mwisho kabisa, dancing allowance.
Hizo mnapata kwenyu? Hizo unapata kwenyu ama unataka mpate huku hivi? Mnajifanya kwenyu mko nazo na hamna.
Sasa tuko hapa. Alafu kuna hii ingine. Ha? Kuna hii ya eating allowance. Mzazi, wacha nikuambie. Kuweka chakula kwa meza umeshaletewa noma. Ukiweka hapa pilau umeshaletewa noma. Hakuna kukula.
Unataka aje sasa?
Tunataka tupatiwe eating allowance. Kuanzia Jumatatu kama ni nyama, Jumanne nyama, Jumatano nyama, mpaka Friday nyama na mtura.
Sasa wewe unashinda ukilalamika hapa story na kukula. Unajua sisi tulikuwa tunakula malenge, makwasi na mapuoni.
Sasa
Na unakimbia mpaka shuleni bila kiatu. Tunawapea kila kitu na mnalalamika hapa. Eh?
wewe ndio mama wa Oh, Kamene.
Kamene?
Sasa mama, wacha nikwambie. Hizo zilikuwa enzi zenyu za kukula hizo vitu mnasema. Unajua sasa hii madhe tunataka do. Kwanza siku hizi
Pesa kitu gani? Pesa kitu gani kijana?
hata kwenda class imekuwa shida.
Hizo ndo zinawaharibu.
Inataka tupatie time ya kwenda kuona buffalo.
Buffalo tulikuwa tunaziona kwa wanyama enzi zile. Sasa hii ni kusoma. Kusoma.
Oh, cheki. Madhe fanya hivi.
Ndio mpite mkuwe mapilot.
Na unajua nakuelewa, lakini fanya hivi. Mimi kama student representative ningependa sana au wanafunzi mwenye tulikuwa tuko hapa mtupatie kitu kama do, pesa. Mkitupatia do, sisi time ya unajua time ya kukaa nje imekuwa mob sana. Nataka na hii time at least tunaanza kubet. Tunaingiza do, tunataka do mob, unaelewa?
Kijana, umesema unaitwa nani?
Aha. Mimi ni student representative.
Jina yako.
Jina yangu.
Unaniuliza ama nakuuliza jina janja unaitwa nani?
Oh.
Kwa sababu unachapwa.
Jina yangu naitwa Nigel.
Wewe mimi nikuangalia namna hii, wewe hata ile ni rika ile kijana yangu Masaviro.
Masabiro vile kwa nyumba nimemfundisha, sidhani kama anakuja kurukaruka. Lakini wewe sasa nakuuliza namna hii. Hii mambo nimekuwa naona mnakula tu matawi kama mbuzi, hata nikiangalia matawi ni mboga ndio. Na mnakula mbichi. Hakuna hata chumvi. Hakuna hata ugali ya kusindikisha mboga, mnakula namna hii tu.
Mzee, unajua hiyo matawi inakufanya tukae rada. Kama mtashughulikia kuleta hapa pizza kila wiki mseme. Kama mtashughulikia hapa kuleta pesa za beti mlete.
Nyamaza! Nyamaza, mimi naongea.
Kama mtashughulikia hapa kuleta tuchunge ng'ombe, pia mtuchukue mtupeleke nyumbani.
Nyamaza. Sisi kama toka, wacha kuniangalia. Takonga hii, toka uende.
Tunaenda break, tunarudi saa hii.